Hasan al-Basri ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwafikisha mno katika kuzungumza maneno ya hikma, na alimwafikisha Allah alimwafikisha mno katika kusafisha moyo wake, kusamehe watu. Mara moja, kabla sijaendelea na hichi kisa hapa mbele, alikwenda bwana mmoja akamkutia anaomba dua Al-Hasan al-Basri, anaomba dua kali, anaomba dua kali, yad'u li ahadi nas, anamwombea mtu, lakini anamwombea kwa kheri. Tena mtu yule aliyekuwa anamwombea ni mtu ambaye kwamba kamdhulumu haki yake, kamchukulia katika haki yake. Ya Rabbi, mpe yule, muondolee zile dhiki za kidunia, ule dhulma alinifanyia mimi asimfanyie mtu mwingine. Ya Rabbi, ya Rabbi, nakuomba umsafishe kutokamana na dhulma ile. Amuombea dua, na yule bwana anemuombea ndio aliyemdhulumu yeye. Ikawa kuna mtu mwingine yuko pembeni pale anamsikia Al-Hasan al-Basri jinsi anavyomuombea yule mtu aliyemdhulumu dua. Yule bwana anasema, tamannaitu, nilitamani an akuna qad dhalamtu Hasan al-Basri, nilitamani niwe mimi ni mtu ambaye kwamba ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba waliomdhulumu nani? Al-Hasan al-Basri. Tamannaitu an akuna qad dhalamtuhu, nilitamani niwe ni mtu ambaye kwamba nimemdhulumu kwa zile dua anayomwombea yule bwana. Akamwambia, ya Hasan, mbona umuombea dua hizi nyingi namna hii na huyu mtu amekudhulumu, mpaka natamani mimi ndio nimekudhulumu nisipate hizi dua zake. Amwambia, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala man? Ala Allah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe akayatengeneza mambo, kwa sababu waweza ukasamehe lakini ukawa bado hujayatengeneza. Alafu, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala man? Ala Allah, ujira wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujira huu umetajwa ni kiasi gani? Haujatajwa. Fa ajruhu ala Allah. Mtoshe ukikumbuka nafasi hii pale unapomuona mtu kakukosea kwenye heshima yako, kakukosea katika jambo lolote, kumbuka faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.